Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, tukiangalia mgogoro huu wa Mashariki ya Kati hapo, tunaona kwenye mpango uliopo wa kumaliza vita kati ya Marekani na Irani ni kwamba masharti ya Irani na washirika wa Irani hawatakiwi kuendelea kushambuliwa. Lakini bado tunaona katika hilo bado Israeli ameendelea kuishambulia Lebanon. Hili linatoa taswira gani ama linatoa picha gani katika huo mpango ambao wa Marekani na Irani wamewekeana hiyo MOU tunaita eh?
Hiyo memorandum ambao wamekubaliana hiyo bado haijawa rasmi.
Memorandum of Yes, yes, Memorandum of Understanding ambayo tunajua walisaini kidigitali, ambapo Trump na JD Vance walisaini kule Washington, lakini upande wa Irani alikuwepo Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge, pamoja na Abbas Araghchi, lakini bado rasmi haujasainiwa, ndo inategemewa kusainiwa Ijumaa Geneva. Lakini Israeli kule yeye anaendelea na mashambulizi, wakati Donald Trump aliuaminisha ulimwengu kuwa amemdhibiti Netanyahu, kuwa Netanyahu asishambulie. Hili unalionaje katika huo mpango?
Mwalimu, kinachoonekana ni kwamba mkataba huo ama hiyo memorandum of understanding au MOU kama wanavyotamka kwa kifupi, imeshasainiwa.
Ndio.
Imeshasainiwa na viongozi hao wa kisiasa. Unajua mwanzoni kabisa mwenye mamlaka na madaraka ya ile nchi ya Irani ilikuwa sio wanasiasa hawa. Wanasiasa hawa wakina Ghalibaf na Araghchi hawa walikuwa ni watu wa chini sana kipindi Irani inaongozwa na Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu aliyeijenga Irani kwa miaka 47. Lakini Irani hii sasa hivi baada ya kifo chake, Irani hii imeanza kubadilika taratibu sana kwa mwendo wa kinyonga na kuachana na misimamo aliyokuwa nayo Ayatollah Khamenei. Ni ngumu kuelewa kauli kama anayozungumza hii. Moja ya kauli aliyoizungumza Ayatollah Khamenei ni kauli ya kibabe sana, ni kauli ya misimamo, ni kauli ambayo alikuwa kama ana kiasa, anajaribu kuwaasa kizazi cha sasa hiki kipya ya kwamba kuingia kwenye makubaliano ama kukaa mezani na Marekani ni sawa na kupewa ama kupewa nini Mwakilembe, ni sawa na kunywa nini? Si alisema mwalimu, naomba nikusomee kidogo hapa nisije nikaharibu maana.
Alisema ni sawa na kunywa sumu iliyofungwa kwenye karatasi ya asali.
Ehe, ndo kama ambayo alizungumza Ayatollah Khamenei. Yaani unapoingia kwenye mazungumzo ama mezani na Marekani au na Umoja wa Ulaya ni sawa na kunywa sumu iliyofungwa kwenye karatasi ya asali. Ni kauli ambayo alizungumza Khamenei kama kuwaasa hivi viongozi mbalimbali ndani ya Iran ili wasije wakakiuka ama wakaacha misingi aliyowaachia, misingi migumu, misingi adhimu ya kuifanya Irani iendelee kuheshimika kwa miaka mingi zaidi. Sasa naona kwa mbali sana wanasiasa wamelivalia njuga. Na mwanzoni kabisa utakumbuka mwalimu, kipindi vuguvugu vita vinaendelea hapa na pale, moja ya viongozi wa RGC alizungumza akasema kwamba wanasiasa wasije wakarubuniwa na Marekani, wasije wakarubuniwa na Umoja wa Ulaya, wasije wakakubali kuingia kwenye mazungumzo yoyote yale, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni uranium ama nuclear na makombora ya masafa marefu na masafa ya kati ya Iran. Ndio ilikuwa ndo roho, ndo roho ya Mwajemi, ndo nguzo ya Mwajemi. Sasa kwa cha ajabu ni kwamba sasa hivi sasa tunakoelekea, mwanzoni kabisa tulifikiri, tulishangilia kwamba Iran ameshinda vita, lakini kumbe Iran hajashinda vita, isipokuwa ndani ya Irani kuna mageuzi makubwa yanafanyika, yanafanywa na wanasiasa wa Irani ili kuacha misingi yao ya mwanzo ya Khamenei na kuja kuifanya Irani kuwa Irani mpya. Maana Irani imezaliwa upya mwalimu. Kwa sababu hivi ninavyozungumza ni kwamba Wanasiasa hao wamesaini ile memorandum of understanding, na baada ya hapo wakisha saini zile document, bunge la Marekani, sio bunge la Irani. Mwalimu nielewe vizuri, bunge la Marekani linakwenda kujadili, sio bunge la Irani. Sio, unanielewa hapa?
Eh.
Yaani mwenye maamuzi atakayeamua na yaani atakayeamua ni Marekani. Bunge lina kujadili na kupitisha yale maadhimio, kama yatakayokubaliwa yatapitishwa, atakayokataliwa yatawekwa pembeni, na bunge la Ulaya na umoja wa kimataifa. Maana sasa hivi Irani yenyewe imekabidhi zile mamlaka 14, anayejadili na kupitisha sio Irani, ni bunge la Marekani na bunge la Umoja wa Ulaya na umoja wa kimataifa.
Mm.
Mwalimu, unaelewa hapo? Kwa hiyo ni wasiwasi wangu kwamba je, Irani hii ya sasa hivi, hii Irani hii itakuwa ni kama Irani ile ya Khamenei, kama Irani ya kina Kasimu Suleimani, kama Irani ilikuwa inaaminiwa na kina Ismail Haniyeh, kama Irani ilikuwa inaaminiwa na kina Ansarallah.
Mm.
Sasa sina uhakika Irani itakuwa Irani ya namna gani, na pia hivyo na wasiwasi ya kwamba je, Hezbollah itakuwepo, itakuwa na nguvu kama mwanzo, au na yenyewe pia itaingizwa kwenye mazungumzo? Nina wasiwasi kwamba je, Hamas itakuwa na nguvu kama mwanzo? Je, Wahuthi watakuwa na nguvu kama mwanzo, au watasalitiwa, au wenyewe pia watalazimishwa kuendana na upepo wa Irani? Kwa mwalimu, bado kuna mkanganyiko mkubwa hapa katikati, hatujui ni Irani ipi ile kuanzishwa. Sasa niseme wazi kabisa kwamba tuna siku 30 ya kujadili mambo haya yote, na baada ya hapo pia wanaweza kaongeza muda wa kujadili kwa siku 30 zingine. Wakati huo huo pia Marekani ameahidi kwamba Irani ikikubaliana na vile ambavyo wanavyotaka Marekani, basi Marekani itapunguza vikosi vyake Mashariki ya Kati, na pia vile vile itapunguza uhasama Mashariki ya Kati dhidi ya Irani. Irani pia itapunguza uhasama dhidi ya Marekani, dhidi ya washirika wa Marekani, na pia vile vile Irani, meli za biashara za mafuta hazitakuwa zinalipa ushuru, zitapita freely, yani zitapita vizuri kabisa. Yaani maana ni kwamba sasa ule ukanda wote wa Hormuz unao uko chini ya usimamizi sio tu wa Irani, chini ya usimamizi wa Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Ulaya na Marekani yenyewe, huku Irani ikitoa ushirikiano unaotakiwa. Sio mwalimu, umenielewa hapo?
Eh.
Umeona? Hichi ndicho ambacho kinakwenda kujadiliwa na bunge la Marekani na Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Ulaya. Hao ndio wasimamizi wakubwa. Kwa hiyo mwalimu, nashindwa kujua ni ushindi kwa Irani au ni ushindi kwa Marekani au ni mustakabali tu kwamba sasa dunia iwe na amani. Lengo kubwa ni dunia iwe na amani, yaani uchumi, yani sijajua shida hapa ni ushindi, ni tumeshinda au tumeshindwa, au basi tuweke silaha zetu chini ili amani irejee kama kawaida. Kwa mwalimu, nadhani umezungumza hoja ya Hezbollah, Hezbollah ama Hezbollah, kikundi ama chama cha Mwenyezi Mungu kwa tafasiri yake. Sasa turudi kwa Hezbollah.
Mm.
Lengo kubwa la Myahudi ni kuona Hezbollah haipo kabisa, isiwe tishio. Na Hezbollah ni wana nguvu sana, ni chama na kikundi ambacho kina nguvu sana, na jeshi kubwa sana, ambao makao makuu yao ni kusini mwa Lebanon, ambao mpaka hivi ninavyozungumza jeshi la Israeli lipo ndani ya Lebanon na linazidi kusonga mbele kuwasaka Hezbollah. Na katika haya makubaliano haya, hii memorandum of understanding kati ya Marekani na Irani inaijumuisha Hezbollah ndani yake, kwamba pamoja na Hezbollah au pamoja na issue ya Lebanon, kwamba Israeli haitakiwi kuishambulia Lebanon ama kuwashambulia Hezbollah. Ni moja ya masharti makubwa ambayo yamewekwa kwenye memorandum of understanding. Lakini cha ajabu ni kwamba Israeli bado inaishambulia Lebanon, inapiga Beirut, inaua watu, inaua raia. Umeona, imechukua paka, imeweka paka buffer zone. Kuna buffer zone kubwa ndani ya mji wa Lebanon. Je, ni mpango wa Israeli kutanua mipaka yake, kuijenga ile Great Israeli ambayo hatuelewi? Na kwa nini Israeli hamsikilizi Trump? Kwa nini Israeli hamsikilizi Marekani?
Mm.
Kwa nini ameendelea kuua watu na Marekani yupo kimya? Na Irani ameonya na kuonya, na Irani amekuwa kimya. Unajua mwalimu, tulitegemea Irani angejibu mapigo. Mpaka hivi ninavyozungumza, ingekuwa ile Irani yenyewe ile ya wiki tatu zilizopita ile, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine.
Eh.
Maana kwa sasa hivi Israel ingekuwa inapigwa vibaya mno. Lakini sasa hivi Irani yupo kimya, na Irani ameonya, amemuonya Myahudi mara ya kwanza, akamuonya mara ya pili, na Marekani amemuonya, yani Irani na Marekani wamemuonya Myahudi sio zaidi ya mara moja mara mbili, lakini Myahudi bado anazidi kuua watu kule. Sasa je, ni Irani hii Irani ni Irani ipi sasa hivi?
Mm.
Au ni kuheshimu au ni imebadilika?
Mm.
Au nimebadilika au ni wameacha misingi ya Khamenei? Na wasiwasi wangu mkubwa, je, Palestina itapata uhuru wake?
Aha.
Palestina itakuwa nchi? Sababu Irani ndio mtu pekee, ndio nchi pekee iliyokuwa imebakia duniani iliyokuwa inasimama na Palestina peke yake, Irani peke yake, mwalimu.
Yeah.
Umeona, kupitia Hezbollah, kupitia Hamas, kupitia Wahouthi ndio walikuwa watu pekee ambao walikuwa wanaisimamia Palestina, wanaiadhibu Israeli kwa kuwaonea Wapalestina. Sasa hivi sasa itakuwaje?
Mm.
Umeona? Itakuwa huu ni ushindi au ni nini mwalimu? Itakuwaje sasa? Sababu Mwajemi amekaa kimya na mpaka hivi ninavyozungumza, Mwakilembe, Mwajemi hawezi tena kuishambulia Israeli kwa sababu Israeli anaishambulia Hezbollah. Hawezi.
Yeah.
Haiwezekani sababu tayari alisha saini kule.
Mm.
Umeona? Sasa maana tayari Mwajemi anafuata matakwa ya Marekani, ya Umoja wa Kimataifa, ya Umoja wa Ulaya. Hawezi shambulia, hawezi kuvunja huu utaratibu. Na ikitokea Mwajemi ameshambulia Israel, basi sio akina Araghchi hawa akina Abbas hawa.
Mm.
Itakuwa ni IRGC. Umeona? Na ndio maana mwalimu, kulikuwa na maandamano ndani ya Irani. Wengi hawajafuatilia haya maandamano makubwa yamefanyika.
Yeah.
Yale maandamano ni baadhi ya raia wananchi wa Irani wanaona kwamba Irani yani viongozi hawa wakubwa wa kisiasa wa Irani wamesaliti, ni wasaliti wakubwa. Kwa sababu gani? Mpaka ofisi za nani huyo Abbas na mwenzake Araghchi zilikuwa zimezungukwa. Umeona? Wakitaka wanasiasa hawa wanapeleka Irani kubaya. Sababu gani? Misimamo ilikuwa ni ile ile ya mwanzo. Umeona?
Mm.
Sasa hivi Irani haitaweza tena kutetea Palestina. Umeona? Kwa mwalimu, ni wazi kwamba Myahudi amegoma na amesema kwamba yeye kama Myahudi ataendelea kuichabanga Hezbollah na Lebanoni mpaka kuwafuta, mpaka waweke silaha zao chini. Na ninavyoona baada ya hiki kipigo inavyoendelea, haya mashambulizi ya Myahudi dhidi ya Hezbollah inavyoona, baadaye sasa muda si mrefu Hezbollah watalazimishwa pia wafanye kama alivyofanya Mwirani. Sasa kama bosi wao Mwirani amekubali matakwa ya Umoja wa Kimataifa ya Marekani na Umoja wa Ulaya, Hezbollah wao ni wakina nani wakatae kuweka silaha zao chini wakati mkubwa wao amekubali? Ndo wasiwasi wangu Mwakilembe hapo mimi.
Mm. Mm.
Hapo mimi ndo nashindwa kuelewa kama Irani amekubali kuweka manyanga chini, amekubaliana na Marekani ili kuwe na amani, uhasama usiwepo, kambi zifungwe, sina vitu gani gani, yaani hamna nuclear, hamna ballistic weapons, hamna chochote kile. Vipi kuhusu Hezbollah ambao mfadhili wao mkubwa ni Mwajemi? Bosi amekubali matakwa. Je, vipi kuhusu wale washirika wake? Watakataa matakwa?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Maana ni kwamba tunaingia kwenye ulimwengu mpya, siasa mpya, picha mpya. Mambo ya Irani kashinda, nani kashinda, yameisha, hayapo tena. Sasa hivi Irani inaenda na kubadilika, haitakuwa ile tena ya mwanzo. Umeona?
Mm.
Mujtaba hana nguvu tena, hana ushawishi tena, yeye amekaa amejificha. Umeona? Haya, Irani sasa hivi inaongozwa na wanasiasa. Spika wa bunge wa Irani, waziri wa mambo ya nje na waziri wa waziri gani simu. Maana ni kwamba sasa mwalimu, ni kwamba Irani inaongoza kisiasa, sio kijeshi, sio Irani sasa hivi haipo. Yaani sasa hivi IRGC haina mamlaka kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi wanasubiri mabilioni ya pesa ambao wameahidiwa, bilioni 300. Umeona? Ambao mataifa washirika wa Marekani wanaenda kuipa Irani bilioni 300 na vikwazo vinalegezwa na pesa zingine wanapewa zote, na wanajenga Irani na balozi zinafunguliwa mbalimbali za mataifa mbalimbali. Irani inakwenda kuwa nchi ya kisasa kama ilivyo Bahrain, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Katari, kama mataifa mengine kabisa,
Aha.
ila chini ya ushawishi wa Marekani na Umoja wa Kimataifa. Sasa je, hii ngwe sasa hivi, je, watakubali wa Irani kweli? Wa Irani watakubali mpaka yaani watakubali? Yaani ndipo tunashindwa kuelewa hapa katikati. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe bado vita imepoteza mwelekeo, lakini Myahudi yeye ndo amekaza fuvu, na lengo la Myahudi ni lile lile. Lengo la Myahudi ni lile lile, kuifuta Hezbollah, kuwafuta Hamas, waje wafute na Irani. Umeona? Sasa je, wanaifuta kwa njia gani? Kisiasa au kivita? Kivita wameshindwa. Kivita wameshindwa. Yaani kuifuta Irani kivita imeshindikana. Wameingia kwenye mazungumzo, wameizunguka Irani, wameizunguka zunguka, wameizunguka zunguka mpaka sasa ndio maana nisema hivi, kwa Iran tangu ndio msimamo wangu tangu mwanzo, Irani kukubali kuingia kwenye mazungumzo na Marekani Ni kosa kubwa mno.
Mm.
Nilizungumza mwaka jana na mwaka huu na nimezungumza tena, Irani kukaa mezani na Marekani ni kosa kubwa mno. Irani kuingia katika mazungumzo na Marekani ni kosa kubwa mno, kwa sababu unapoingia kwenye mazungumzo na Marekani ndio kifo chako, ndio mwisho wako, ndio umeishia hapo.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo mwalimu, tuangalie itakuwaje kwa upande wa Irani. Je, bado wapo usingizini? Sababu ni usingizi wa pono. Je, bado wako bado hawaelewi kwamba wanaingia kwenye mitego? Kwa sababu ile misimamo yote ya Ushia, si kimani, si shahidi, inaenda kufa yote, kwa sababu kama Mwajemi atakubali tu kufuata matakwa ya Marekani, habari imeishia hapo. Na Israel msimamo wake ni ule ule tangu mwanzo. Hata Mwajemi afanyeje, hata apunguze, hata afanyeje Mwajemi, lengo la Israeli ni kutaka serikali ya Irani isiwe na nguvu hapo Mashariki ya Kati, isiwe na nguvu kivyovyote vile, iwe ni kiuchumi au kijeshi, haijalishi. Lengo la Myahudi. Umeona? Sasa Mwakilembe, IRGC wako wapi? IRGC.
Yeah.
Yaani hoja kubwa ni kwamba IRGC sasa hivi tuangalie IRGC, tuangalie wao wanasiasa, tuangalie IRGC iko wapi, tuangalie Quds, wa Quds wako wapi? Umeona? Ndio tuangalie jeshi la nidhamu, jeshi la nidhamu lile, sababu mambo ya kimagharibi ndani ya Iran hayatakiwi. Sasa hivi yanaingia, balozi zinafunguliwa, biashara zinafanyika. Yaani sasa hivi tegemea, yaani Mwakilembe tegemea Irani mpya. Wali mimi niseme nini sasa ndugu yangu Mwakilembe? Basi bwana ndio hivyo.
Haya haya.
Haya.